Hatukufungwa. Sasa hivi ya raundi, wakati wachezaji washakuwa na combination nzuri ya uelewano, unafikiri sisi tutafungwa kipumbavu? Hatufungwi kwa sababu timu kocha tunaye, kocha mzuri, ana uwezo wa kuicredit timu ikakaa vizuri na itakaa vizuri sana, mwelewano utakuwa mzuri sana wa hali ya juu, na imani tutafanya vizuri tu bila wasiwasi yote.
Kiu ya mashabiki wa Yanga ni ukiona Yanga ikifanya vizuri kimataifa, kwa wachezaji wanaosajiliwa na uongozi mpya ambao unaenda kuiongoza Yanga, unadhani msimu ujao kimataifa mtafanya kweli?
Huo msimu ujao siwezi kuelezea sasa, naelezea msimu wa sasa hivi. Ligi tutafanya vizuri mpaka msimu huu katika klabu bingwa tutafanya vizuri, kwa sababu wachezaji watakuwa info, wanakuwa na kuelewana na wenzao. Unaposema kama mwaka wa kesho timu ndio itakuwa inazidi power, wakati kama Harris kamati yake wakikaa vizuri wanaelewana, hamna shida, na imani mpira utakwenda vizuri sana kuliko mwaka huu. Mwaka unaofuata utakwenda vizuri sana zaidi.
Mzee Mpili, Morrison amerudi sasa Yanga, unazungumziaje?
Mimi sizungumzia bali Mwisho sio kazi yangu, hiyo kazi ya Harris Engineer umeamua wenyewe kumtia pale, siwezi kuona mbaya kwa sababu namjua Morrison ni mchezaji mzuri, ila Morrison ana madudu yake tu ya kama yanampanda panda kichwani anajijua mwenyewe, lakini mchezaji anapiga mpira atatusaidia sana. Bali ilivyo sina wasiwasi naye Morrison.
Na mmekuwa mnatepeta kimataifa, unadhani Morrison atawasaidia?
Tutepeti kwa sababu ninavyokuambia timu ile sio timu hii ya mwaka huu. Hii timu iko timu vizuri. Mwaka juzi timu haikuwa vizuri kama mwaka huu. Mwaka huu tumecheza mpira hatujafungwa hata mechi moja. Hao waliokuwa wanajiita wao wa kimataifa wamepigwa mechi tatu, wewe unaambiaje? Mpaka dakika ni mwazidi pointi 13. 13 ndio, 14. Kwa nilivyo nafikiri mimi niko juu zaidi kwenda kimpira hapa kiligi ya Tanzania, lakini sasa ndio nataka niangalie ngoma yangu itakwendaje kimataifa. Je, ngoma yangu ikikaa vizuri katika mtandao wangu ninavyopanga na watu wangu wanaofanya kazi, wanafikiri nitafikia hatua gani? Na imani nitafika juu zaidi watu niliokuwepo nao. Mimi ndio Mzee Mpili babangu, na watu wachafu. Mimi ndio na watu wachafu, wachafu sana wanaendesha mpira, sio watu wa kawaida hao.
Na watu
Hao watu nawajua mimi mwenyewe Mzee Mpili.
katika viongozi wanaochaguliwa leo, watu wako ni kina nani?
Hapo siwezi kuwakaa siwezi kuogopa kwa sababu bado kura inachambuliwa, nani aliyopita, nani asiyopita. Manake walikuwa watu 17 katika wajumbe. Sasa hao siwezi kuwatambua kwa watu wale wote. Hata yule mwenyekiti msaidizi sijajua nani atakuwa, kwa sababu walikuwa wawili. Siwezi kutafakuri huyu fulani tokapita. Mimi siwezi kujua mpaka nisabue kula ziwe improve, nani aliyomshinda mwenzie, nani aliyomshinda mwenzie, itaeleweka. Lakini ya injinia hakuna mpinzani. Injinia amepita kama alivyopita Manji mwaka miaka mitatu tuchukua ubingwa. Hakuna mpinzani. Kwa hivyo najua kwa injinia zitajaa kura nyingi sana, hazina idadi. Kwa nilivyo hilo swala kwangu mimi tena lishapita.
Mzee Mpili mnyama akajipanga, huoni kama anaweza kupindua meza?
Hana uwezo huo nyama, usizungumzie nyama. Tafadhali ungezungumzia Azam. Pale wenyewe kuna timu ya kutubabaisha sisi pale Simba. Hamna. Simba mpira unachezwa mid ground upande wa viongozi. Sio kusemekana unachezwa mpira na timu. Viongozi ndio wako table. Mimi nilikuwa nawaambia viongozi wa Yanga mkae mnaelewana. Naona wenzenu Simba wanapokwenda wanakwenda kimaelewano. Kama mnaelewana mpira utakwenda. Leo tumekaa vizuri, mpira umeenda. Sola nilimwona juzi nikamwambia, unaona Msola mpira ulivyokaa vizuri, nini tatizo? Wewe ndio ulikuwa unafanya mambo yasiyokuwa na msingi. Wanachama unawaita, unakuharibikiwa, unatengeneza mpira. Leo kitu kimoja, angalia dabi imekwenda. Sola mwenyewe kakubali kweli mzee Mpili maneno yako.
Kwa Mzee Mpili leo unarudi Ikwiriri ukiwa roho kwatu kabisa.
Haina shida kwa sababu najua uchaguzi umeisha salama, bado tunasikiliza matokeo, nani kapita. Manake kugumu kote katika baraza la wale wanakuja kushirikiana na rais. Ndio hilo bado sijajua. Lakini tunawataka kama ndio umepita, mimi na imani mpira utakuwa dabi nzito.
Ongea na wanaokutazama hapa, mashabiki wa Simba ambao wanakutazama.
Siongei na mashabiki wa Simba, mimi naongea na watu wa Yanga. Na naongea na radio, siongei na mashabiki wa Simba. Sina dabi hiyo ya kushindana na watu wa Simba mimi. Mimi dabi yangu naongea na Yanga Afrika, naongea na wanachama wangu Yanga Afrika, nawaambia wawe na imani nzuri na matawi yashikamane, tufanye kazi. Siwezi kusema mimi niongee na Simba, naongea na matawi yangu mpaka ya mikoani, sehemu zote za Tanzania nzima, waliokuwa wananchi, tushughulike mpira Yanga, tuwe kitu kimoja. Sasa hivi dunia ya leo mpira ndio umepanda chati katika ulimwengu. Tufanye kazi, tuitazame Yanga yetu itafikia hatua gani katika milolongo ya kimichezo.
Imeisha hiyo Mzee Mpili.
Imeisha. Asante sana.
Ah, Mzee Mpili.